Naam, mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ni matumaini yetu ya kwamba umzima. Ikiwa ni siku ya Jumanne, basi ni siku ya pili katika juma hili ambapo tunapambana katika kipindi Peupe. Karibu sana basi katika kipindi. Kama kawaida, kujumuika katika kipindi kama hiki huwa ni mimi Jonathan Mwanzia nikiwa na mzee wangu kama kawaida katika kufanikisha kipindi vizuri, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ambaye ni mtafiti, mwanahistoria na mkereketwa wa masuala ya kijamii. Karibu sana mzee wangu.
Shukrani sana Jonathan Mwanzia. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Kisha namshukuru mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo kwa kutupa sisi fursa hii ya kuzungumza na wewe na kujuzana mambo muhimu ambayo kawaida huwa watu hawayazungumzi. Tatu, nakushukuru wewe kwa kujumuika na mimi kama ilivyo kawaida yako kila saa hizi hadi mwendo wa saa 1. Na mimi kwa niaba ya wote wahusika napenda kuchukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kuwakaribisha nyote muandamane nasi hadi tamati ya kipindi. Karibuni.
Asante sana sana. Nafikiri kwamba mtazamaji, basi kama ulitufuatilizia jana, ni kwamba tumechukua mkondo mwingine mpya. Tumetoka katika masala ya wakfu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu tu, lakini maswala tulionao kwa sasa baada ya kuwa na mafungamano na masala ya wakfu, kuna mahali tu basi masala ya wakfu yataingilia kati, kwa sababu tunapozungumzia kuhusiana na mali ya wakfu kuna masala ya ardhi ambayo tutazungumzia, na kama unavyoona tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook, maana ya kwamba tunazungumzia kuhusiana na DHULMA ZA KIHISTORIA na tumejikita katika maswala ya ardhi pwani. Jana kuna mengi sana ambayo tuliweza kuyazungumzia, na kwa muktasari nafikiri ya kwamba mzee wetu aliweza kutupeleka vizuri sana na katika utangulizi wa kipindi kama kile, na nafikiri ya kwamba katika uwezo alionao, manake nitaka kuamini ya kwamba itakuwa ni vizuri aweze kutupatia tu ile recap ya jana vizuri, alafu kwa namna ambavyo atatuelekeza leo itakuwa ni vyema. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima tena mzee wangu, kwa yule ambaye labda alikosa kipindi na kwa faida yetu sote, labda tuzungumzie kidogo tu yale mambo ambayo uliyagusia jana, ndio tupate ule mtiririko wa kipindi kwa siku ya leo. Tafadhali.
Kwa hakika Jonathan, jana tulikuwa tumeangalia moja katika taarifa ambazo zilikuwa zinazungushwa sana kwenye mtandao wa WhatsApp. Na taarifa yenyewe ni kuhusu ndugu yetu mmoja, ndugu nikimaanisha kwamba ni mwanadamu mwenzetu anaitwa Bosire, Edward Bosire, ambaye ndiye mkuu wa kitengo au idara ya masuala yanahusika na masuala ya ardhi hapa. Na yeye alikuwa ameandika ujumbe na taarifa hii alikuwa amezungumza mahali kwengine, lakini ikanukuliwa. Na jana tukaanza kwa kuisoma ile taarifa na sisi tukainukuu kwenye kipindi ili tuweze kumrahisishia anayetusikiza. Lakini kwa sababu jana pia tulikuwa tunapitia changamoto za kimitambo, ni muhimu sana nirudie kunukuu ili tuweze yule ambaye alikosa jana aweze kutufuatilia kwa makini.
Vizuri sana, naam.
Kwenye taarifa hiyo na nanukuu, anasema, Honorable members, I am Edward Bosire, the head of National Land Commission, Mombasa County. The National Land Commission is doing nationwide sensitization on historical land injustice law. The law came into being in 2016 through the Land Laws Amendment Act of 2016. The law gave a period of 5 years within which citizens are supposed to present claims on historical land injustice. 5 years Are coming to a close on 21st September 2021. After this date, no claims will be received. I'm appealing to us all to pass this information to our folks or neighbors who might be affected, that about a month is remaining. Thanks. Kisha nikaja nikanukuu kwenye hii akti ya mwaka 2016, nikanukuu ibara ya 38 sehemu ya 3 E. Na sijui kama ndugu Kennedy anayo ile bado pale kwenye nini yake, manake nikinukuu nilikuwa nimeisoma, lakini pengine wengi ambao alafu waliingia kwenye mitandao hawakuwahi kuiona.
Hivi labda wakati Kennedy akitutayarisha labda kutuwekea na kututundikia bila shaka mapendekezo kama yale na kanuni kama ile ya mwaka 2016 iliyo na mafungamano na masala ya ardhi, labda niulize tu swali na kwa maoni yako mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, hivi inapokuja katika swala la ardhi ni swala ambalo kwa kweli linapotajwa katika mkoa wa Pwani linazua hamasa, linazua jazba.
Ndio.
Hivi ukiniambia, na sijui labda tu ni mtazamo na ningependa tu maoni yako kama mzee ya kwamba unaponipatia mimi muda ya kwamba ati kabla ya tarehe 21 Septemba ya kwamba ikiwa mimi kuna dhuluma ambazo nitakuwa sijaziwasilisha, basi baada ya hapo itakuwa mimi hata ikiwa nina kilio changu baada ya hapo ya kwamba mimi sitaweza kuzingatiwa mali. Wajua mimi nilikaa jana na nimekuuliza hili leo, maanake jana tulilizungumza, lakini baadaye nikasema nitakuuliza hili leo. Hivi mimi kwangu aingia akilini kweli, unapodhulumiwa basi unanipatia mimi muda wa kwamba basi katika kipindi hiki kama utasema kwamba umedhulumiwa basi ahlan wa sahlan, sasa potelea mbali.
Swali zuri ndugu Mwanzia, lakini kama utakuwa wakumbuka wewe na watizamaji, mara nyingi nimekuwa nikisisitiza huu mwangalio wa kwamba hakuna Waswahili, iko lugha, una athari kubwa na pana, kwa maana ya kwamba maadamu ishakubalika hivyo na wenyewe Waswahili walikuwa hawajasema, inaathiri wale ambao wanasimamia mamlaka eneo hili kuitakidi kwamba iwapo wawafanyia kitu Waswahili huwa wamewafadhili. Na mimi naelewa vizuri Jonathan kwamba hata mimi ninapozungumza haya kuna watu wanaoniangalia ambao kwa kutojua waona huyu sasa asema nini. Kuna wengine kwa kumchukia mzazi wangu mimi inaniathiri, hapendi hata kunisikiza. Kuna wengine wanapenda kunisikiza lakini waona kama ndoto, kwa sababu wanisikia mimi, hawajasikia mtu mwingine yoyote akisema maneno haya.
Naam.
Na kuna wengine wako receptive, wanakaribisha fikra kama hizi. Kitu ambacho kidogo cha wapa moyo ni kwamba tunapozizungumza fikra hizi twaleta na ushahidi. Sasa wale wanaochukia ni wale ambao wamesema urongo kwa muda mrefu, wanapokabiliwa na kanda kama hii wakaonyeshwa, haya, wewe ulikuwa umesema hivi, mbona huyu Stambuli asema hivi? Sasa wale huwa ni wale naokuambia wewe Jonathan kuwa huwa twawakanyaga vidole na tuharibu maslahi yao, kwa sababu yeye ili maisha yake yawe yametononoka, yamekuwa mazuri, imetegemea ule urongo aliosema muda mrefu ambao ulikuwa hauna mbadala. Hakuna mtu alikuwa akisema lolote. Sisi kisha tumeleta na Mfumo mpya ambapo sasa yeye pia akitaka kudhihirisha kwamba yeye ndiye alosema kweli, mpaka atoe ushahidi dhidi ya ule ambao tuwatoa sisi. Umeelewa?
Asante.
Sasa hawa ni wapwani wenzetu ambao wako humu humu. Sasa wewe fikiria kama ndugu Bosire ajue wapi ukweli wa haya mambo, wakati we mwenyewe anayo amejengeka kwenye ile fikra hawa ni wanaharamu wa huyu na huyu ndo anzaliwa huyu. Sasa unayo haki vipi wewe hapa na hapa si kwenu? Wewe ni Mwarabu na Mijikenda au Bantu yoyote wa pwani ndio unzaliwa wewe unayejiita Mswahili. Hii ndio fikra iliyoko. Mpaka nilipokuja nikaanza kuzungumza mambo haya, na nilikuwa nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa fikra ya kwamba lakini ukisema itakuwa ni kama wapanda mlima na gunia zito kuliko uzani wako. Kwa hivyo itabidi ulete na ushahidi. Kwa hivyo ikawa nayo ile fikra kwamba nikisema nitakuonesha ushahidi. Leo serikali ikisema kwamba ni tarehe hii mpaka tarehe hii, kama hukuleta basi ni kwa sababu wao waona watufanyia sisi fadhila, si haki yetu. Kwa hivyo kama kweli ni haki yako, leta ushahidi nikusikize, ambapo leo nashukuru nimeletewa mpaka ile fomu ambayo utajaza ili kuwemo katika watu ambao wanatambulika walikwenda kwenye ile tume na wakasikizwa. Unafahamu? Kwa hivyo katika Kenya Gazette Supplement ya kanuni zile mwaka 2016 ambayo ilitolewa tarehe 7 mwezi wa Septemba mwaka 2016. Sawa? Nairobi, ndio hiyo The Land Laws Amendment Act 2016. Na nikakwambia kwamba katika ukipata hii ina kama kurasa ya 48 inayozungumza mambo hayo. Ukipata ukienda kwenye ukurasa 20 utaona kwamba hapa watu wazungumza nini. Ukurasa 20 utapata ibara hiyo ya 38. Sawa? Ukurasa 20 ukipata ibara 38 mimi nitainukuu. Sasa ndio nakwambia nataka kama Kennedy yuko tayari iwe na wale wanaotuangalia wataweza kuona kwenye skrini zao ili waweze kujua tusoma nini.
Naam, nafikiri ya kwamba mwelekezi wetu yuko vizuri na atatuelekeza kutoka hapo. Kama itakuwa tuweza kuendelea ni sawa. Nafikiri ya kwamba tuko vizuri na labda katika kukokoteza, nafikiri ya kwamba moja kwa moja mzee wangu labda utalikokoteza hili.
Ibara 38 inasema Section 15 of the National Land Commission Act is deleted and substituted by the following new section. Historical Land Injustices. Ibara ya 15 sehemu ya kwanza yasema, pursuant to Article 67 subsection 3 of the Constitution, the Commission shall receive, admit and investigate all historical land injustice complaints and recommend appropriate redress. 2, for the purpose of this section, a historical land injustice means a grievance which A, was occasioned by a violation of right in land on the basis of any law, policy, declaration, administrative practice, treaty or agreement.
B. Resulted in displacement from their habitual place of residence. C. Occurred between 15th June 1895, when Kenya became a protectorate under the British East Africa Protectorate, and 27th August 2010, when the Constitution of Kenya was promulgated. D. Has not been sufficiently resolved and subsists up to the period specified under paragraph C, and E meets the criteria set out under subsection 3 of this section. Sasa sehemu ya tatu ya ibara ya 38 yasema a historical land claim may only be admitted, registered and processed by the commission if it meets the following criteria. 1. Au A. It is verifiable that the act complained of resulted in displacement of the claimant or other form of historical land injustice. B. The claim has not or is not capable of being addressed through the ordinary court system on the basis that 1. The claim contradicts a law that was in force at the time when the injustice began. Or 2. The claim is debarred under Section 7 of the Limitation of Actions Act or any other law. C. The claimant was either a proprietor or occupant of the land upon which the claim is based. Na D. No action or omission on the part of the claimant amounts to surrender or renouncement of the right to the land in question. And E. It is brought within 5 years from the date of commencement of this act. Mwisho wa kunukuu. Sasa niliposoma hivi, tulikwenda kwenye nakala nyingine ambayo tulikuwa tunazungumza huo uzito ulikuwa ukitendeka kwenye eneo hili wa kudhulumiwa watu, ili kukupa kwa mukhtasar kuwa haya ndio yaliyokuwa yakitendeka, na kama ile ibara ilivyotaka ikawa tutaiweka wazi kwa watu waweze kuona kwamba ziko nyaraka za kuweza kuthibitisha kwa watu walidhulumiwa.
Za mwaka 1916 bila shaka nafikiri 14 mpaka 18.
14 mpaka 10, Ndio.
Sawa.
Na tukauonesha ushahidi huo kwamba ndivyo yalivyokuwa mambo wakati huo.
Nafikiri mwelekezi wetu Bwana Kennedy pamoja na Peter Maseke watatusaidia upande huo katika kuhakikisha kwamba ameweza kutundika, na nafikiri kwamba labda wakati tukisubiri streaming ya bila shaka nyaraka kama hiyo, katika kipindi hiki ndio kulikuwa na vita vya kwanza vya ulimwengu, mzee wangu.
Ndio.
Kwa hivyo mambo yalikuwa si mazuri sana hivyo.
Lakini wajua hapa havikupiganwa sana hapa, bali hapa watu walitukuliwa kwenda kupigana nde kwa niaba ya zile milki. Na hapa palikuwa na matatizo baina ya Mjerumani na Mwingereza, na kuna sehemu kama Vumba Kuu iliathirika kwa masuala ya vita hivyo. Kuna sehemu kama Witu ilikuwa chini ya Wajerumani. Kuna watu waliathirika, ingawa si kwa vita, lakini waliathirika kwa masuala ya ardhi na kadhalika. Kwenye nyaraka ambayo tuliweza kuwawekea ya British East Africa 1914 to 1918, niliweza kunukuu kwa nyaraka ile ilikuwa na mambo kadhaa ambayo yalikuwa yamenukuliwa, na ni nyaraka ambayo ni ushahidi wa barua baina ya Waingereza ambao walikuwa wakitaka haki itendeke, waliokuwa hapa wenye mamlaka, wakiwasema wenzao wenye mamlaka ambao walikuwa hawawatendei wenyeji haki. Tumeelewana? Kwa hivyo ikawa ni the forcible stoppage of native food production.
Illegal eviction na persecution of natives in Sayyidi province. Juu utaona inaandikwa British East Africa 1914 to 1918. Kisha chini ya hapo ndio inakuja neno the forcible stoppage of native food production, illegal evictions. Alafu persecution of natives in Sayyidi province, coastal province, sehemu fulani za Coast Province ilikuwa ikijulikana kwa jina la Sayyidi Province. Kisha chini ya hapo ndio kuna neno and the Commission of Camouflage. Chini ya persecution of natives in Sayyidi Province, alafu sema and the Commission of Camouflage, kwa maana kwa ilifika mpaka kuundwa tume ya kuweza kuficha yale matukio yaliyotokea. Chini ya Commission of Camouflage kuna neno ambalo sasa litakuonyesha nyaraka hizi zilikuwa zimeandikwa kwa madhumuni gani. Documents printed for the information of members of the House of Commons. Documents printed for the information of members of the House of Commons. Printed by East African Standard Limited, Nairobi and Mombasa. Na jana nikakwambia kwa Standard wenyewe hawana nyaraka hizi, lakini baadhi ya wazee wetu wamezihifadhi baadhi. Ili kuweza kusadikisha hili jambo, tuliweza kutembea kwenye ukurasa wa pili na kuangalia ukurasa wa pili wa hizi nyaraka, ambapo imeanza kwa neno for the information of members of the House of Commons pale juu. Kisha yaeleza kwamba kwenye ripoti hii copies of letters regarding the forcible stoppage of native food production in Sayyidi province, British East Africa from 1914 to 1916 and the starvation resulting therefrom. Sawa eh? Pili akaeleza kwamba the illegal eviction of native agriculturists from their holdings. Tatu, the intimidation and persecution of the ex-slaves and native tribes. Nne, the commission of camouflage. Tano, land grabbing by a provincial commissioner. Sawa? Chini ya hiyo listi ya mambo ambayo yamo kwenye ripoti pana barua ambayo ni muhimu sana iweze kusomwa, ndio watu wajue aloandika hii barua ni nani. Hiyo ni listi ambapo sasa tunakwenda chini tena mpaka kwenye barua. Sawa? Shamaliza namba 5 ya land grabbing by a provincial commissioner, pana barua chini inaanza na the members of the House of Commons, St. Stephen, London. Gentlemen, the ex-governor of this protectorate, Sir Henry Belfield, having failed in his duty, I appealed to the Secretary of State for the Colonies. I allege that My appeal was never allowed to reach him. At any rate, he failed in his duty, and I now appeal to you. I forward copies of correspondence in the matters concerning which I complain, and I leave the matter in the hands of the representatives of the people of my country. Faithfully yours, signed W.E.F. Dollase.
Nakumbuka tu ni kijipande tu ambacho umekisoma, maanake jana kwa yule ambaye hakutufuatilizia kuna mambo mengi ambayo Dollase alikuwa ameweza kuyanukuu pale ama kuyanakili katika waraka wake. Mambo mengi tu ambayo yalikuwa na mafungamano kwa namna ambavyo kulikuwa na njama ya kuwadhulumu kivyovyote vile jamii ambayo ilikuwa ni wanati wa bila shaka mwambao wa pwani,
Ndio nikakwambia
na kutoa mapendekezo yake vile vile. Naam.
ni muhimu sana watu wawe kabla ya kusema maneno, kwa sababu babu yangu aliniambia, wajue kuna vitu kama hivi, na watu wajizoeze wakisema jambo zito la kuhusu mambo kama haya ya dhuluma za kihistoria, wawe na ushahidi wa maandishi. Tumeelewana ndugu Jonathan?
Sana.
Kwa nini kuwe na ushahidi wa maandishi? Kwa sababu iwe itaweza kueleweka kwamba ni kweli kitu ni chao. Sasa nataka kwenda kwenye ushahidi mwingine ambao pia nao ni mzito. Kuna kitabu kinachoitwa Origins of European Settlement in Kenya. Lakini kabla sijaenda huko, nataka tuangalie Ndung'u Report umeitaja. Kuna jambo muhimu nataka kuligusia ili mtu ajue kwa nini ni muhimu kujua jina haswa la ile ripoti kuliko kuandika tu Ndung'u Report. Ndugu Kennedy nafikiri atatutayarishia, alafu tutarudi kwenye origins ya European settlement. Kwanza tuende kwenye Ndung'u Report.
Safi. Nafikiri wakati tukisubiri kwamba iweze kujitundika, nataka kuamini kwamba upande wake iko sawa, lakini Yahya al-Mukhtar pasema ahlan wa sahlan, Amina Mwanzia, tuko pamoja. Fatuma Mary asema hello studio Star na Mwanzia anapongeza kipindi. Joseph Baraka anasema Star na Mwanzia niko ndani. Marcelina anasema ujambo Star na Mwanzia, natumai muwazima hapo mitamboni.
Nashukuru. Hatujambo.
Asema yuko mbashara yeye YouTube katika hii link. Alafu ametupatia hiyo link, asema niko ndani napongeza kipindi. Huu ni Kennedy Baraka. Asante sana Marceline kwa kuweza kushare link yetu ya YouTube. Ni kati ya wale ambao wanafuatilizia kipindi kama hiki mida kama hii. Kwa wale ambao bila shaka wana like kipindi, nitakuwa naangazia moja kwa moja likes zenu katika YouTube. Kuna wale ambao wanatufuatilizia. Kuna Abdulaziz ambaye asema asalamu alaikum, asema all the way from Singapore.
Wa alaikum salam.
Asante sana Abdulaziz, shukran sana. Alright, kuna kina Amin Ngare, Mwalimu Maguzo, Omar Muhammad, Kennedy Baraka, kina Jaleli Muhammad Nguti, Marceline Salim Kingi, Mwakitete, kina Ladin Zesta, kuna Fatuma Mary, seneta mtangazaji, Jaffer M Jaf, kuna Yahya Al-Mukhtar, kuna Babu Sudi, Ali Bakari. Wote hawa ni kati ya wale ambao bila shaka wengi miongoni mwa wengine ambao wanafuatilizia kipindi bila shaka mida kama hii. Nataka kuamini ya kwamba ule waraka ambao unakusudia kutundika katika ukurasa wetu wa Facebook upo pale kwa sasa. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba mahali ambapo ungependa kunukuu, nafikiri mzee wangu ruksa, tafadhali.
Na nukuu sasa. Kwenye screen yako unaona Commission of Inquiry into Illegal stroke Irregular Allocation of Public Land.
Hilo ndio jina halisi la hiyo inayoitwa Ndung'u Report. Kwa hivyo ukitaka kutafuta kwenye Google, andika Commission of Inquiry into Illegal stroke Irregular Allocation of Public Land, alafu wata nafasi kidogo mbele andika PDF, ndo utaipata hii ripoti. Hii ni barua ambayo ameandikiwa His Excellency Honorable Mwai Kibaki, CGH MP, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, State House, Nairobi. Na nukuu hii barua, ndugu Kennedy, nataka ile barua iwe tunatiririka nayo pole pole. Your Excellency, Report of the Commission of Inquiry into Illegal stroke Irregular Allocation of Public Land. Your Excellency appointed this commission by Gazette Notice number 4559 dated 30th June 2003 and published on 4th July 2003 as read together with Gazette Notice number 46724 dated 22nd September 2003, published on 22nd September 2003, and Gazette Notice number 711 dated 3rd February 2004, published on 6th February 2004, to inquire into illegal, irregular allocation of public land and set out in our terms of reference. Following that commission, we have completed the inquiry and accordingly we submit this report. We remain, Your Excellency, most obedient servants. Alafu wameweka sahihi zao: Paul Ndiritu Ndung'u, Chairman; Michael Aronson, Vice Chairman; Abdallah Ahmed Abdallah, Davinda Lamba, Ann Kirima, ni Miss Ann Kirima, Isan Kapila, Odenda Lumumba, Winston O. Ayoki na Nancy Wanjiru Mukonya, Miss pia, na Peter Koech na John Githongo, Permanent Secretary in the Office of the President, responsible for governance and ethics. Hizi tutakuja leo tu, nimeileta hii kurasa hii moja ili kumwonyesha anayetuangalia kwamba na ripoti tunayo. Tutakuja tiririka nayo polepole, muangalie nani na nani waliiba ardhi ipi huku kwetu. Na wewe usingoje mimi kukwambia, nakuonesha jina kwamba ukiandika jina hili kwenye mtandao, Report of the Commission of Inquiry into Illegal stroke Irregular Allocation of Public Land, ukiata nafasi baada ya maneno hayo ukaandika PDF, uta download hii ripoti wewe mwenyewe nayo. Sijui Wakenya huwa mwangoja nini yani mpaka mtu awaeleze? Hamuna hamu ya kutafiti, ya kusoma, kutaka kujua. Hii ni ripoti kila mtu apaswa kuwa nao. Utawaona wanasiasa wote hao walivyoiba, mabishop, watu wanaojiita sheikh pia waliiba, makansela, wabunge, maeneo ambayo huwezi amini wewe kwamba huyu alichukua. Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo katika kipindi hichi Peupe Talk Show tutateremka nayo kama ipasavyo. Ndugu Kennedy, twende kwenye kitabu ambacho chaitwa European Settlement in Kenya. Kitabu kimeandikwa na MPK Sorenson.
Nafikiri ya kwamba kikiwa tayari utatufahamisha ndugu yetu Kennedy. Sawa, naambiwa kwamba kiko tayari.
MPK Sorenson. Kisha ukishakiona Kitabu hichi tunakwenda na ukurasa wa pili ili uone, je, ni kitabu ambacho kiko kimechapishwa humumu Kenya au kintoka Ulaya. Kuna back cover ya hicho kitabu kimechapishwa na Oxford University Press, Eastern Africa. Tuko tayari? Na kilikuwa wakati huo chauzwa shilingi 30 tu Afrika Mashariki.
3,000 za sasa.
Sijui kama 3,000, inaweza kuwa 300 tu.
300 bila shaka.
Tuko tayari ndugu Kennedy. Origins of European Settlement in Kenya. Ukurasa wa pili, kama nilivyokuambia, nyuma hicho kitabu, back cover, utaona chini kabisa imeandikwa Oxford University Press. Pana mtu na kama ng'ombe wamefungwa na gari la kukokota lile, ambapo juu ya kichwa cha huyu mtu ndio pendiwa bei shilingi 30 East Africa. Sawa eh? Hata hatukai sana hapo, hatutakaa sana hapo kwa sababu tunataka kuangalia alafu kumeelezwa nini kwenye kitabu hichi. Sasa twende kwenye kurasa zinazofuata.
Manake mahali tumeacheni pale kwa shilingi 30.
Sasa tunakwenda kwenye ukurasa wa 25.
Mtazamaji, basi kumbuka kipindi ni Dhulma za Kihistoria, na kumbuka tunazungumzia masala ya ardhi za pwani na tunaweka mambo peupe. Kumbuka tunapitia baadhi ya nyaraka, tunaweka ithibati, ama kama ulivyotaja ni kwamba kile kijipande ambacho unataka tuweze kukiangazia katika streaming yetu, nataka kuamini ya kwamba kipo na kinaonekana. Tuambiwa tuendelee kwamba kipo na kinaonekana. Sawa.
Ukurasa 25 umeupata nafikiri. Sasa
Strategy and Communications.
Chini katikati, yani tuteremke chini, kuna mahali nimeandika 400 acres kwa mkono Kilindini, 400 acres kwa mkono Kilindini. Nataka profesa wangu aone ndio nianze kunukuu sasa. Usicheke, ukicheka utaharibu.
Naam, Ken, nafikiri ya kwamba kazi kwako ndugu yangu.
In 1896.
Tuko vizuri. Sawa, naambiwa tuko vizuri.
In 1896, the railway authorities began negotiations to purchase 400 acres of land on Mombasa Island and the adjoining Kilindini foreshore. Harding established a commission to value the land. A European merchant, A.L. Charlesworth, who had been appointed to the commission, refused to attend or accept compensation for his claims, holding that Harding had no legal authority to expropriate the land. Charlesworth and several Indians had bought land from Arabs in anticipation of the rise in land values resulting from the railway construction.
Profesa wangu wa mara nyingi mpaka nimrudie mara mbili.
Maana ya kwamba katika kipindi hiki ndio tulikuwa tunatoka katika steam rail to bila shaka train ambazo zingetumia sasa si makaa ya mawe tena, lakini sasa zitatumia mafuta, sio? Ni katika kipindi hiko.
Narudia tena kunukuu, na natumai hapo tunapopataka mwapaona, kama tunavyoeleza kila siku, stream yetu hapa huwa kidogo sisi twachelewa kupata. Kwa hivyo nyinyi ambao mko kwenye mitandao, kwa mfano Ulaya, sasa naiona, lakini naona imepanda juu sana, nataka kidogo ateremke, kwa sababu in 1896 naanza kuisoma hapo. In 1896, the railway authorities began negotiations to purchase 400 acres of land on Mombasa Island and the adjoining Kilindini foreshore. Harding established a commission to value the land. A European merchant, Mr. A.L. Charlesworth, who had been appointed to the commission, refused to attend or accept compensation for his claims, holding that Harding had no legal authority to expropriate the land. Charlesworth and several Indians had bought land from Arabs in anticipation of the rise in land values resulting from the railway construction. Tuko pamoja ndugu?
Bila shaka.
In June 1896, the Indian Land Acquisition Act 1894, providing for the compulsory acquisition of land of British subjects for public works, was applied to the protectorate. Narudia. In June 1896, the Indian Land Acquisition Act 1894, providing for the compulsory acquisition of land of British subjects for public works, was applied to the protectorate. All the owners, except Charlesworth, accepted compensation under the Act. Charlesworth appealed to the High Court at Zanzibar and won his case, but the decision was reversed by the Privy Council in 1899. There was no such difficulty acquiring land in the interior. In May 1897, Harding issued a proclamation reserving for railway purposes all land for a mile on either side of the line beyond the coastal strip, subject to any rights that were proved to be satisfaction. Narudia samani. In May 1897, Harding issued a proclamation reserving for railway purposes all land for a mile on either side of the line beyond the coastal strip, subject to any rights that were proved to his satisfaction. Sawa eh? Mpaka hapa ninachojaribu kusema ni kwamba hivi ndivyo watu walivyopokonywa ardhi, na jana nilitaja kuhusu judgment ambayo wenyeji waliposhtaki wakawa wataka wasema wandhulumiwa, wakakataliwa. Sawa eh? Kwenye ukurasa nambari 53 wa kitabu hichi hichi Origins of the European Settlement in Kenya, Ukurasa wa 53 wanazungumzia mambo ya crown land. Sawa, eh? Na wanasema kuhusu crown land kwa the East Africa Lands Order in Council ya 1901. The East Africa Lands Order in Council 1901 defined crown lands as all public lands within the East Africa Protectorate, which for the time being are subject to the control of His Majesty by virtue of any treaty, convention, or agreement, or of His Majesty's Protectorate, and all lands which have been or may hereafter be acquired by His Majesty under the Lands Acquisition Act 1894 or otherwise howsoever. That is what crown land means.
Na ndio pale jana tukawa tuulizana ya kwamba jamani, na nafikiri uliuliza swali hapa tu la kizushi ya kwamba lini tukawa na crown lands katika mkoa wa Pwani. Tulianza kuwa vipi na crown lands, ya kwamba mtu anaweza kuja hapa, na nafikiri tunapozungumzia crown lands tutakwenda katika yale masala ya dollars, ya dollars
Anaweka map, ndio anaweka map, anachora tu kwa kalamu kwa pap. Sasa upande huu ni crown land, upande huu hao wateni walime.
crown land.
Na ukumbuke madhumuni yao kuja na kulenga ardhi ni kutafuta fertile land, ardhi yenye rutuba ambayo yaweza kuzalisha nafaka, yaweza zalisha pamba, yaweza zalisha makonge wakitwaa wao. Naleta hichi kitabu makusudi na nakufafanulia crown land ni nini. Natumai wanaotusikiza waona ukurasa naonukuu, ukurasa nambari 53 wa hiyo Origins of the European Settlement in Kenya. Tumeelewana, eh?
Sana.
Kwa faida ya mtizamaji, anasema the East Africa Lands Order in Council 1901 defined crown lands as all public lands within the East Africa Protectorate which for the time being are subject to the control of His Majesty by virtue of any treaty, convention or agreement, or of His Majesty's Protectorate, and all lands which have been or may hereafter be acquired by His Majesty under the Lands Acquisition Act 1894 or otherwise howsoever. Yani mpaka kama baadaye kama kutaundwa nini, pia tukitaka tutatukua tu. Sawa, eh?
Kwa hivyo nafikiri kwamba kulingana na ile kanuni ambayo jana tulikuwa tunaizungumzia mzee wangu Star, na sijui kama baada ya jana kufanya kipindi, manake makusudi mahususi jana ulileta mjadala kama huu, na nafikiri kwamba tukazungumzia masala ya ujumbe wake Bosire, na sijui jana kama mlipambana, na nafikiri kwamba alitizama kipindi, na sijui kama mlipambana katika mazungumzo na ukatoa ahadi kama atakubali kuja katika kipindi itakuwa ni sawa.
Nitamtafuta, sijamtafuta mpaka sasa, namba nshapao na nitamtafuta.
Bado. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba ikiwa kanuni kama hii ishakubali ya kwamba kama uko na ithibati ya kwamba umedhulumiwa inapokuja katika masala ya ardhi kutoka mwaka 1895 mpaka mwaka 2000 na tuko katika pote lile ambalo sisi na wazee wetu twaweza kudai haki yetu.
Ndio sasa na mimi naja na huu ushahidi ili kumweleza anayetuangalia kwamba si maneno ya hekaya za Abunuwasi, ni vitu Ithbati, vina ushahidi, si mambo ya babu yangu aliniambia alafu huna ushahidi. Sawa.
Bora siwe yale masala kama yale ya kule ulipohudhuria kikao.
Alafu mara inkuwa hata hunukuliwi kwa alikuja huyu.
Waona sasa, alafu hiyo ya kwamba ati masala ya reference ni mwaka 1951.
Sasa huyu tafanya hapa hapa kwenye kipindi hiki. Sasa tutawaeleza wahusika kwamba siku fulani mimi nenda kwa niaba yenu kupeleka nyaraka hizi, na waomba muwako ili na mimi pia munione we mrongo unsema kwenye kipindi mbona ukuja, ili nikimpa Bosire na wenziwe kwa hizi, alafu na nyinyi muwe mwaniona ndizo sizo, ndio hizi.
Tayib.
Hizi bana vitu vyetu hivi mntupokonya kwa kushirikiana na wenyeji humu wengine.
Wataweza kuregesha kweli? Swali.
Sasa tutaulizana tukishamaliza, wenyewe wasema si tutajua namna tutakavyovuka tukifika hapo. Sasa ndugu Kennedy, kuna historical injustice, kuna document moja inaandikwa Appellate Civil. Hii ndio nataka malizana na profesa wangu. Mimi nampa copy, hard copy anaishika, lakini mimi najua hajaona yeye siri ya urembo. Msemaje siri ya urembo eh? Haya. Sasa mimi nitakuonesha siri ya urembo. Appellate Civil. Ikiwa tayari kwenye screen niambie.
Bado sawa, wacha tuone wale ambao wapo pamoja nasi katika kipindi hapa. Sawa, nafikiria kwamba sawa sawa, vema. Nafikiria kwamba tuko vizuri katika kipindi kama hiki, na ni kumbe watu hizi link wanazifuatilizia sana. Marceline, nafikiria kwamba link ile ashaishare. Asante sana, shukran. Anasema huyu Omar Muhammad anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
We need to shame and name all the looters before they face the wrath of the Almighty.
Inshallah.
Na wewe ukasema una tabia kutaja watu majina. Ni kwamba wewe weka mambo peupe, mtu ajirudi, tafakari, arekebishe.
Yeah. Wengine washatangulia mbele za haki, tujue huko wala zabibu au wala marungu.
Yes.
Appellate Civil before Bonham Carter J.
Fatuma Mary anatufuatilizia. Anasema hello studio Stana Mwanzia anapongeza kipindi, asante sana. Wengi tu wameweza kulaika kipindi kama hiki, nafikiri kwamba tutakuwa tunawaangazia. Mtazamaji, ni kwamba moja kwa moja ni kwamba kipindi ni Peupe na tutazungumzia masala ya ardhi na ni ardhi za pwani, masala yaliyo na mafungamano na DHULMA ZA KIHISTORIA. Masala ya ardhi yanapotajwa pwani, basi kwa kiwango fulani huwa anazua jazba, anazua yani hamasa kwa kiwango fulani. Na labda kabla hatujapitia hiyo appellate civil, nikuulize tu swala mzee wangu Star, ya kwamba wakati tukifanyia marekebisho katiba mwaka wa 2010 ama tukija na tume ya, bila shaka naambiwa tuko vizuri sawa, lakini tutapitia baada ya kutathmini hili jambo ambalo ningependa tu maoni yako. Tukapata ile tume ambao ni ya ardhi, Kisha tukafurahi sana kuambiwa kwamba katika tume kama ile mwenyekiti atakuwa ni kutoka Pwani, Bwana Swazuri. Tukaona kwamba madhila yetu ya masala ya ardhi Pwani yankwisha. Hivi ninapoiangalia BBI, wewe unasema kwamba ni chombo ambacho kitatupeleka katika kuirekebisha katiba, na ninapoangalia namna BBI inavyotaja kuhusiana na masala ya ardhi, itakuwa ikipita na itakuwa ni sheria kuu ya nchi kwamba Wizara ya Ardhi itakuwa na haki ya kufanya nini, ya kufutilia mbali title deed ambayo mfano mimi Mwanzia, manake kuna hii tabia jana ukizungumza kuhusiana na absentees landlords, alafu kuna mtu anakuja kweli mimi sija kuwepo lakini title deed niko nayo. Sasa kwa sababu wewe uko nacho, ukienda katika mahakama umefanya filfinyango, umepata hati ile, wewe basi inakuwa ni, lakini mimi nikienda kule katika Wizara ya Ardhi, basi kulingana na BBI itakuwa ni kwamba wao watanitambua mimi kwamba mimi ndiye mmiliki wa kile kipande cha ardhi, na basi watakuwa na uwezo wa kuweza kufutilia mbali ile hati miliki, hata ikiwa iwe ni Stambuli akona mapesa kiasi gani. Kwa hivyo sijui ukiangalia mambo haya mawili, tume ya ardhi, BBI inasema nini kuhusiana na masala ya ardhi, sijui ndio itakuwa tatizo, manake kama tume ilishindwa, tulisikia raha sana tulipoambiwa kwamba kuna tume ambayo itatathmini masala ya ardhi, Swazuri ndio mwenyekiti kutoka Pwani, lakini mwisho wa kwisha maskini bado tuko pale pale. Sa
Katika vipindi vilivyopita, si hivi vya juzi,
no.
Tukianza hiki kipindi cha Peupe Talk Show, nilikuwa nasisitiza sana kuhusu kutaasisisha maisha yetu, kuinstitutionalize.
No.
Tume zile ni institutes, sawa. Lakini ili kufupisha muda wa kujieleza, nitakupa mifano hai miwili au mmoja, lakini nitaunganisha mambo mawili kwenye huo mfano. Tumezungumza hapa kuhusu historia, tarikhi. Nimekuhakikishia kwamba baina ya Waswahili wa hapa ufuo huu wa Afrika Mashariki, uhusiano wao kwa muda wa miaka 1300 AD 45, AD 60 mpaka kuja Mwingereza na Muomani, imepita miaka alfu na sawa. Wa Mombasa wenda Zanzibar, wa Zanzibar wenda Komoro, wa Komoro wenda Lamu, wa Lamu wenda na twenda mpaka Far East China na Singapore, Indonesia, Persia, Iran, Iraq, Afghanistan. Majahazi yaja mpaka baada ya uhuru bado yalikuwa yaja na picha ziko sawa. Yafikaje kumkubali raia? Nisikize vizuri ndugu Mwanzia na mnaotuangalia, munafikaje nchini Kenya kumkubali Mshona kutoka Afrika Kusini au Zimbabwe ambaye ankuja mwaka 1963 na wamsumbua Mpemba ambaye yuko kwa miaka 1000 yuwafanya biashara na Mombasa na Lamu? Kwa nini nakuuliza hivi? Narudia kwenye msingi wangu kuwa wanaamini walio kwenye mamlaka kwamba huyu Mswahili ni non-existent, hayuko. Chochote tumfanyiacho mtu yoyote anayejiita Mswahili huwa twamfadhili, hana haki hapa, kwa sababu baadhi ya wapwani wenzetu kwa kutojua historia ya kweli au kwa kusudi wankubali kuichimbia misingi na kuiwekea nguzo ule uongo uliosemwa kwamba Mswahili ni Mijikenda na Mwarabu kwenye kipindi cha Peupe. Na leo kwa faida ya mtizamaji narudia, mimi na wewe Mijikenda ndio tunkwenda kumwita huyu Mwarabu we usemaye unchangia kuzaa na mimi, kuzaa naye mimi. Wewe wasema Mijikenda plus Mwarabu is equal to Mswahili.
Mswahili.
Mi nasema ni urongo, kwa sababu wewe Mijikenda ulikuwa humjui Mwarabu na kuchukua mimi twende Omani tuombe msaada atusaidie kuwaondoa Waportugizi. Hiyo ni kumaanisha wewe ulikuwa hujaonana naye huyu, humjui. Sawa, kakupeleka tukaenda tukamuomba, hakuweza kuja, alafu akaja tena baadaye. Huyu ni wa Omani, lakini kuna na Mwarabu wa Yemen, mi nafanya naye biashara, mimi Mswahili nafanya naye biashara tangu baina ya karne ya kwanza na ya pili, AD 45 to AD 60. Mimi nafanya naye biashara, wewe hujaja kutoka Shungwaya. Uislamu ukija baina ya karne ya 7 na ya 8, wewe Mijikenda hujaja hapa, mimi niko hapa. Karne ya 10 akija Hassan bin Ali na watoto wake 6 kutoka Persia, wewe hujaja hapa, mimi niko hapa Mswahili.
Sijui star walenga wapi haswa katika maelezo kutokamana na swala nimekuuliza. Sijui haswa walenga wapi.
Nataka kukueleza kuwa huyu Mswahili ni mtu ambaye maadamu unamfuta sasa, utakavyozungumza wewe huwa hayumo huyu kwenye mapu yako.
Tayib.
Lakini kinyume na hivyo, huyu ndiye mwenyeji halisi hapa, wanaelewa?
Kwa hivyo amekosa kutambuliwa hata inapokuja katika uwakilishi.
Naja hapo kwa sababu suala lako ni kuhusu kuundwa tume, kukataguliwa mpwani. Sasa wale walioko kwenye mamlaka ya serikali kuu na huyu mpwani aliotaguliwa kusimamia hii tume, wayajua haya nikuambiayo?
Vema. Nishakupata mahali umetoka na mahali umefika
Unaelewa? Sasa nakwambia kwa faida yako na wanaotutazama.
sana.
Na kila siku nakwambia Jonathan Mwanzia, kuna watu wana elimu na haya tusemayo wayajua vizuri, watusikiza. Tusiweko hapa tukawa tuona wanaotuangalia hakuna ajuae kama sisi, na ndio hapa ikabidi tuwe twaweza kuangalia kwamba haya mambo yawe na ushahidi, isiwe ni mambo ya kuzungumza sababu ya chuki. Ndio nikakupa mfano huyu Mpemba, kama huyu Mswahili mwenyeji wake afanya biashara na huyu Mswahili wanzaana, ukienda kule utaona miji kama Birikao, yote miji mitaa iliyoko huku utayaona kule, majina Kame, sijui Mwinyi, utayasikia kule. Lakini haiwi ni ushahidi wa kumkubali huyu Mpemba, bali kwa sababu ya kutofahamu vizuri walioko kwenye mamlaka waamini Mshona ana haki kuliko Mpemba.
Wajua, vanikumbusha jambo moja. Nimekuwa katika uzinduzi wa filamu moja yaitwa Tete. Kijana mmoja aitwa Omar Kibulanga ambaye madhumuni yake asema kutoka mwaka 2014 yeye madhumuni itakuwa inakuja katika silsila filamu kama ile, na katika uzinduzi kama ule sijui ulikosekaniwa vipi wewe, maanake mambo mazuri yalizungumzwa pale.
Jamani, najitetea, ngoja ngoja. Unamwona huyu anavyopenda kunifanya kama mtu mjinga hivyo. Unaona maneno yake huyu profesa, yeye antoka hapa aniacha hapa yeye, kumbe yuenda fanya kitu hicho. Sasa mwangalia anavyonipaka mafuta, kwa sijui wewe ulikosekana vipi, na ilikuwa ni yeye anambia Stambuli twenda kufanya kitu maalum cha historia, twende.
Wallahi sikujua, lakini bado hakujaribika neno, maanake mchango wako ungekuwa pale, mashallah, yani ulikosekaniwa, nikasema huyu bwana yuko wapi?
Hukutaka wewe, wajua hichi kijamaa kijijinga sija kenda karibu kipindi ukaniwata hapa hapa.
Sasa La, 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 jamani, mbona wataka kunilaani hewani?
Si mambo ya kulaani, nasema kweli, mimi nakubali wewe ji profesa langu.
Manake unapozungumza hivyo mzee wangu mimi kama wanilaani hivi, waniapiza kwa nini jamani?
Sikukulani.
Unajua unapo
Narudi kwenu tena. Sijasema kila siku kama mimi kijidude kidogo.
basi samahani.
Huyu bwana ni mtu madigrii kama hayapungui 5.
Sasa nasema hivi, umenikumbusha ulipozungumza kuhusu Waswahili. Sasa kijana huyu amejitahidi, na katika makala kama yale nafikiri kwamba anapotajwa Sheikh Habib Swaleh, tarehe yake waijua.
Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Naam, na katika filamu kama ile episode 1 ameeleza namna ambavyo huyu bwana alikuwa akiishi maisha yake nyumbani kwake. Yani mimi niliangalia filamu kama ile nikasema ehe, mpaka makubadhi ya namna watu wanavyokwenda chooni na makubadhi gani? Bwana.
Mitawanda viatu kama vya mbao hivi. Vile ndio vya chooni.
Yani ni mtu tarehe yake inapotajwa Sheikh Habib Swaleh, yani mtu yote kutoka Amu zaidi amezikwa katika maziara ya Riyadh Lamu, ambapo unapotaja Riyadh Lamu nafikiri kwamba watu wanapafahamu sana. Sasa katika suala kama lile, manake mbali na kwamba tunaangazia masala ya mashehe wetu walio na tarehe yao, kukazuka suala la Kiswahili na Waswahili, utamaduni wao. Manake kina Sheikh Habib Swaleh walikuwa Waswahili. Sasa kukazuka kwa nini inakuwa na kukatokezea swala la haja Kimvita, Kipate, Kisiu, Ngazija, yani lahaja nyingi tu sana. Sasa ikawa ni katika nukta kama hii, labda sisi labda tuonekana wanyonge kwa sababu labda tuona haya, manake kukatokezea jambo ya kwamba hata vijana zetu sisi hawataki kuzungumza. Mfano ya kwamba ni Kibajuni ama Kimvita, anaogopa kuzungumza ule mtoto katika ile lahaja ile, kwa sababu yeye anaona kwamba wenzake wengi wanazungumza katika lugha ambao labda inaonekana ni western standard Kiswahili. Sasa pale labda ndio tunapoteza ule utamaduni wetu, na katika kipindi kama hiki ukisema kwamba ile desturi tamaduni zetu kama Waswahili inapotea, na labda hivyo ndio labda kwa kiwango fulani sisi wenyewe Waswahili tunachangia katika kujitokomeza kwa kutofuata na kuenzi labda desturi na tamaduni zetu.
Swala zuri, lakini kawaida mwanzia narudia kuhusu kutaasisisha.
No.
Uswahili na Waswahili wapigwa vita kupitia taasisi. Ni taasisi ambazo za tafiti, za panga mikakati na mipango ya namna gani watafuta Mswahili na Uswahili. Upande wa Mswahili hakuna taasisi aliyoibuni yeye mwenyewe kupambana na hizo taasisi. Sasa mzungu, nishakwambia Mwingereza hapa alipokuja aligusisha vitu viwili kuvifanya viwe kama kimoja. Usasa, modernism, kuwa ndio civilization, ndio ustaarabu.
Usomi.
Usasa, hata sitaki, ndio nimetumia hilo neno mahsus.
Usasa, naam, modernization.
Kwa hivyo kama hukuwa kama mtu wa kisasa utakuwa kama si mstaarabu. Kwa hivyo ikabidi dasturi, asili, utamaduni iwe ni kitu cha kupigwa vita kwa ndia silent weapons for quiet wars.
Tayeb.
Kwa hivyo ikabidi iwe waweza kujieleza vizuri zaidi kwa Kiingereza kuliko lugha yako, kama ambavyo iwapo hukusoma kiasi cha kuweza kutukua Kiingereza kama lugha, basi utaweza kujieleza vizuri zaidi kwa Sheng kuliko lugha yako ya asili. Wanaelewa? Sasa utaona watoto hapa awe wa Kibajuni, wa Kimvita, wa Kijomvu, aweza kuzungumza Kibongo zaidi kuliko lugha yake, lahaja yake. Umeelewa? Sasa hivi ni vita, lakini Mswahili hakupanga taasisi za kuweza kudhibiti hivi vita, licha kupigana, kuzidhibiti zisimdhuru, hana yeye. Sasa Kupigana navyo hivi vita ataviweza vipi? Vita vya taasisi zenye mamilioni ya dola. Nyingine watumiwa wao wao Waswahili, awekwa kama mkubwa wa taasisi fulani, alafu aamirishwa kwamba sasa zungumzia mambo haya, sasa zungumzia kuhusu haki za binadamu, kisha pawa polepole mpaka sasa bana, tabidi tuwatetea watu wa mapenzi ya jinsia moja. Sasa pale alipofika kifedha na cheo hawezi tena kukikosa, manake akikataa kuzungumza mambo yale, yule mfadhili atamwambia basi kama sivyo mpishe huyu jamaa mwingine, mpishe Jonathan basi azungumze.
Taib, ni swala ambalo bila shaka ni pana. Nafikiri kwamba inapokuja katika historia ya Swahili itakuwa ni kipindi ambacho tutakitenga, tutakuja kuzungumzia masala kama hayo, lakini nafurahi katika mkao kama ule tulikuwa na naibu mhadhiri mkuu wa chuo anuai cha Mombasa, Bi Leila Abubakar, na Bila shaka na yale masala ambayo tuwazungumza ya kwamba chuo kama kile kilikuwa ni cha Kiislamu, akalitaja lile pale na historia yake, na akisema masala kama haya ambayo yana mafungamano na masala ya historia inapokuja katika dini ya Kiislamu na mashehe wetu wanazuoni, akisema kwamba atatia bidii kuona kwamba ameshirikishwa katika mtaala pale.
Dadangu huyo.
Alitoa ahadi pale. Na Amina Kale ambaye ni mbunge mteule katika bunge la
Lamu.
La Lamu, bila shaka akitaja kwamba Kiswahili kinapaswa kuenziwa na chatakana kitambuliwe kama turathi. Mambo mazuri yalikuwa katika mkao kama ule.
Twende Appellate Civil, Kennedy.
Bila shaka hatuwezi kumaliza masala ya hatuwezi kumaliza
Profesa wangu siwezi kumbwaga, akiniuliza jambo lazima nishughulike, maanake naweza ambiwa kipindi kwisha.
Bado. Leo kipindi kitamu. Tuko kwa Appellate Civil na nafikiria kwamba Kennedy anasema kwamba tuko vizuri.
Haya, sasa Appellate Civil naileta kukuonesha yaungana vipi haya mambo tunayozungumza na mada iliyokuwa twaiendeleza ya mali ya wakfu. Sawa? Ikiwa ishakuja kwenye screen Appellate Civil before Bonham Carter J, kisha kuna maneno sasa, majina Abdallah bin Sheikh bin Yunus on behalf of the Thalatha Taifa and WN Macmillan. Nafikiri unayo hard copy umeshika mkononi. Jonathan.
Bila shaka. Naam.
Abdallah bin Sheikh bin Yunus on behalf of the Thalatha Taifa and WN Macmillan versus nani, Jonathan?
Bila shaka hapa inasema kwamba Abdullah bin Sheikh bin Yunus on behalf of the Thalatha Taifa and WN Macmillan the Waqf Commissioners, the Land Officer on behalf of Roman 2M Government of East Africa.
versus
CA.
Si Roman 2 sasa hiyo.
Roman 2, all right.
Ni Her Majesty's Government
Majesty, all right. Okay.
of East Africa. Kesi imesikizwa tarehe 1, tarehe 14 Oktoba, 15, 16, 17. Kisha Novemba tarehe 4, 5, 7, 10, 12, tarehe 13 na 14. Na Disemba tarehe 23 katolewa hukumu kusema kwamba la, hii ardhi si ya Waswahili na sasa serikali Her Majesty's Government wameichukua. Na hii ni ardhi gani? Ni Mama Ngina Drive. Nini najaribu kusema ndugu Jonathan Mwanzia? Abdallah bin Sheikh bin Yunus on behalf of the Thalatha Taifa anapambana na the Waqf Commissioners. Sasa hapa 19 ngapi?
13.
1914. Nani alikuwa chief kadhi?
1913 au 1914? Ama mimi ndio naona vibaya. Okay, 1914 October.
1913 1914 ndio hii kesi. Hizi Oktoba, Novemba, Disemba siku iliposikizwa mpaka Disemba ikakatiwa hukumu tarehe 23 kuwa tumewashinda Waswahili.
Sawa.
Kwa hivyo wazungu, Her Majesty's government, wakawasherekea Krismasi vizuri sana. Wanaelewa eh? Sasa hapa ukumbuke ni wenyeji, tena mzee mkubwa msimamizi wa kabila tatu kubwa za Mombasa iwakatwa makali na Waqf Commissioners wakati huo akiwako Chief Kadhi, kwa no, hii si ardhi yao. Sasa ndio nikakuuliza sasa, Chief Kadhi wakati huo alikuwa nani? Hiyo nitakuwekea katika tukiendeleza hii mada, nakuletea ushahidi huu kukuonesha kwamba ile mada ya wakfu na huu bado huu mjadala waendelea,
Inshallah. Una mafungamano, naam.
lakini tunazungumzia historical land injustices kwenye eneo hili, na jana tukagusa kuhusu WF Dollasi akizungumza kuhusu Sabaki kule watu waliochomewa. Nikakuahidi pia pana na majina ya waliochomewa zile nyumba zao wakafukuzwa, na aliyekuwa akifanya wakati huo baina 1914 na 1918 ilikuwa ni provincial commissioner. Bado Kenya hata hakuna, hata haijaundwa kamwe Kenya. Sasa 1914 to 1918 Malindi wafanya vituko vile, Mombasa wafanya vituko hivi.
Wakati huo provincial commissioner akiwa kama liwali.
Liwali na PC ambaye alikuwa akilisha Her Majesty's government wako pamoja. Provincial Commissioner, liwali, kulikuwa na mudiri kama DC tu, wanaelewa? Sasa ni kusema haya yakiendelea, walikuwa shakata shauri, ndio nikakuonyesha the origins of European settlement in Kenya, na wao wakawa wakata shauri kipande hichi kipawe nani, la hata kama waleta ushahidi no, huo aonekana si ushahidi wa kuthibitisha. Kwa hivyo wakiwa wataka kupokonya, ni hii Land Acquisition Act ya India ililetwa hapa. Sasa hapa ikawa ni Compulsory Land Acquisition Act. Ndio kina Mwijabu wakapoteza, babu yangu Bwana Ali Nyali akapoteza ardhi na wengine wengi wakawa sasa wao wanakuwa hawawezi kudai ardhi zao kwa sababu mzungu Mwingereza ashakata shauri na baadhi ya watu waliokuwa kwenye Sultanate ya Oman, wao washakata shauri wataka ardhi ipi na ipi hawaitaki. Kama ardhi hawaitaki watatambua kwa okay, hii ya Mwanzia. Kama ni ardhi waitaka watakwambia la, hii ushahidi wako hautoshi. Sasa na haya kama wayajua kama tarikhi, ndio yanayoendelea hivi sasa. Kuna watu wana nguvu kwenye mamlaka, wana watu ambao wana wastwa, wana sauti, wasikizwa wakiingia ofisi za wale wenye mamlaka na wasema urongo, na hakuna wa kuweza kuja akawaambia walioko kwenye mamlaka kwamba huyu ansema urongo. Kwa nini wasema ansema urongo? Kwa ushahidi huu, huyu mrongo. Mwambie alete ushahidi wake kuliko huu. Sisi letu kama wapwani twapenda ukigundua mtu ansema urongo, wewe undhulumiwa, basi waanza kupandisha hamaki, wataka kumwaga damu au watu wapigane. Na sio njia. Ulimwengu karne 21 watu wenda kwa ushahidi. Kama waona undhulumiwa, leta ushahidi wako kwa hichi kitu nchako.
Tayeb.
Mimi nia yangu si kuzungumzia Waswahili tu, ingawa mimi ni Mswahili na naweza thibitisha kwamba mimi ndiye mwenyeji halisi wa hapa na hivi vitu ni vya nyumbani. Licha ya hiyo, nataka kuzungumzia na ushahidi nikisema kuhusu Wataita Wadavida, wao wanadhulumiwa hivi, naweza toa kutoka wazee wa Davida kabla Ya mazungumzo ya uhuru Lancaster. Nikizungumza Wapokomo naweza zungumza kutoka wakati huo na nikatoa ushahidi wa kwamba maneno yalipozungumzwa mara ya mwisho miaka 60 yalikuwa hivi. Kitu kinachonisikitisha sasa, na nazungumza na wewe unayeniangalia, kinachonisikitisha ni kwamba walioko kwenye mamlaka serikalini hawajui ukweli, na wewe ujitiaye watakatetea watu haki zao, wewe pia hali kadhalika huna ujualo. Sasa badala ya kuyasuluhisha ya mambo mwayakoroga, na ndipo wale ambao hawana elimu ya kutosha na ufahamu mzuri wa mambo haya huwasikiza nyinyi kama wanaharakati wa mashirika yasiyo ya kiserikali au mwanasiasa au mkereketwa, bila ya kuthibitisha kwa ushahidi wowote, wao wakawa waweza kudhuru jamii nyingine, na kumbe nyinyi warongo. Na nasema hivi, najua kwamba wengi mtakasirika, lakini Peupe Talk Show, kama wewe waona mimi nasema urongo, nasema kila siku, njoo hapa kwenye meza hii ya moto, njoo na ushahidi wako na mimi nitakupa wangu, tuweze kuelimisha watu, kwa sababu ndio madhumuni ya hichi kipindi. Na nasema hivi si kwa sababu ni lazima wewe unikubalie. Unao haki ya kukataa ukaona mimi mrongo, lakini mimi natoa ushahidi wa nyaraka. Sasa wewe ambaye unazo nyaraka zako dhidi ya huu ushahidi wangu, ndio unazo hapa. Hichi kipindi hata usingoje kualikwa, njoo hapa onana na Jonathan au nitafute mimi, sema mimi ninazo. Na nakuomba, mara nyingi nishasema na leo narudia, tafadhali tembelea Alshifa Online TV kwenye Facebook ama YouTube, jisajili wewe, subscribe, like, alafu share, wapelekee wenzio ili wapate kunufaika. Kama hutaki YouTube, ingia Facebook. Kama hutaki hizo zote mbili, tembelea ukurasa wangu kwenye YouTube, andika Stambuli, S T A M B U L I, Stambuli wa Sheikh, andika SH tu na kitone full stop, alafu Abdillahi Nassir, Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Jisajili, like, share, na usikose hichi kipindi. Kwa sababu gani usikose? Kila siku nasema, na utakuja utakatikiwa wewe, kwamba ni kipindi hakina mbadala nchini Kenya. Tembelea idhaa zote, kama kuna kipindi cha kuambia maneno kama haya cha kupa na ushahidi, utatuandikia comment kwa kipindi chenu kinshindwa na kile kwenye idhaa fulani. Kwa nini? Kwa sababu Alshifa Online TV nembo yake, neno lake muhimu, inakuwezesha. Inakuwezesha nini? Kujua, kutaarifika, kuelewa na kupanuka mawazo yako, ukawa ni mtu ambaye utafanya uteuzi ukiwa una taarifa kamili, informed choice. Ni kipindi ambacho kinakuelimisha hichi. Ni kipindi ambacho mimi na ndugu Jonathan Mwanzia haimaanishi sisi ndio tujuao, nyinyi mwajua baadhi yenu kuliko sisi, lakini umuhimu ni kwamba tukishirikiana tutaweza. Kwa leo mimi nataka kusimama hapa kwa sababu huyu bwana akipata berere kama hivi huwa kimya. Sasa sijui wasema nini, yeye ndio anamrudishia sasa.
Mimi sisemi kitu hapa. Kuna Ahmed Alamin Muhsin anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema vipi hali zenu, nawapata mbashara.
Alhamdulillah.
Sheikh Stambuli waambie mpaka wasikie, aswa aswa wa Nairobi. Haya, sawa. Nafikiri ya kwamba mzee wangu Tutamalizia katika nukta nzuri. Mimi Mwanzia sina la ziada ila kuregesha tu shukrani zangu kwa wote waliofanikisha kipindi kama hiki, ndugu zangu walioko nyuma ya makamera, mitambo, Bwana Kennedy Baraka, Peter Maseke ambaye leo namuona napambana na makamera pale. Asante sana bro kwa kuweza kufanikisha kipindi. Bila shaka ndugu yetu mhariri mkuu Bwana Bragen Maina, mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, na zaidi ya yote wewe mtazamaji na unayeshiriki na nyinyi nyote ambao mnatupatia support bila shaka ya kuweza tu kutizama hata bila kucomment ama kitu kama hicho, lakini watu tunakuhimiza hata kama huwezi kucomment basi like, angaa tuweze kukutambua. Na zaidi ya yote mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir ambaye bila kukosa kipindi hiki hatuwezi kukifanikisha bila yeye, na utakubaliana nami 100% ya kwamba anapokuwa katika kipindi kama hiki basi huwa kinafanikishwa kwa mazima. Mimi sina la ziada hadi kesho inshallah. Naitwa Jonathan Mwanzia, nitampatia fursa mzee wangu atumalizie kipindi na atufunge twenzetu.
Shukrani sana Jonathan Mwanzia. Shukrani zangu za dhati ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa, sisi hapa na nyinyi hapa mlio. Lakini alafu namshukuru mkurugenzi mkuu kwa kunipa tena mimi na mwenzangu fursa ya kufanya kipindi kama hichi, na kama ulivyoelezwa nyuma ya mitambo kuna ndugu zetu ambao bila wao hatuwezi fanikisha kipindi hichi. Lakini dhati ya roho, kila siku nasema na sito sita, nyinyi ndio watu ambao bila nyinyi hakuna hichi kipindi. Huwa mwacha shughuli zenu mwaketi kutusikiza. Haingekuwa hivyo kama hamnufaiki kwa namna moja au nyingine, na kusikiza kwenu ndiko kunakotunufaisha sisi wazungumzaji. Na kama kuna makosa, ni binadamu sisi, inaweza kuwa tunasema kitu na kuudhi, lakini sio nia. Iwapo ni hivyo, basi niwilie radhi, na si makosa ya wakurugenzi wala ya idhaa, itakuwa ni yangu binafsi. Niombee Mungu aniondolee yale ambayo nafanya na kusema yakiwa yanakuudhi, na mimi inshallah nitakuombea Mungu tuweze kushikamana, tuelewane, na Mwenyezi Mungu akujalie jioni njema na usiku mtulivu usio na bughudha. Kesho pia ni siku.